Leo tuko hapa katika shehia ya Malindi Jongeani kwa lengo la kufanya usafi. Tuko hapa tukishirikiana na watu wa Diko la Malindi, tunafanya usafi huu ambao kipindi hiki cha kaskazi mara nyingi taka zinakuwa zinahamishwa kutoka maeneo mengine zinakuja hapa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kufanya huu usafi. Upande wa hizi taka, kwa sababu hapa kuna taka za aina tatu. Kuna taka ambazo nature zinatokana na bahari, kwa mfano mikoko. Taka hizi hazina uathiri mkubwa kwenye kuzikusanya. Lakini pia kuna taka ambazo zinatoka katika mabwawa haya ambayo yako chini ya maeneo yetu ya bahari, ambayo hayo inasukumwa taka zile ambazo zinatupwa na binadamu, na kuna taka zile ambazo kama tujalie za nani hivi taka ngumu, mafriji, vitu chakavu, pamoja na taka za nguo. Kuna taka zile za nyavu ambazo mara nyingi watu wa nani hawa wa nani hawa watu ambao wanashughulika na shughuli za uvuvi katika kutekeleza miundombinu yao, kuna mataka ya nyavu. Sasa zile taka za nyavu huwa zinajisokota, nature zinajisokota, zinaingia chini, zinachanganyika na mchanga. Na nature ya ile eneo kuna slope ambayo slope ukiangalia kule kuko tofauti. Hapa pana kima kikubwa cha mchanga ambacho mchanga ule unaweza ukafika mpaka kiunoni. Inapokuja maji inatakuwa maji yakenda vile taka zinabaki. Kwa hiyo kuna zile taka ambazo kama zinakwambia za nyavu, maguo haziozi. Matokeo yake zinajikusanya, zinajishindilia, zinapelekea mpaka kima cha mchanga ambacho kinazidi. Sasa hapa ningeshauri kwa upande wetu tupate miundombinu ambayo hiyo miundombinu vitendea kazi ambavyo kidogo ndio vimekuwa changamoto, ukizingatia mamlaka Mji Mkongwe kuna majukumu ambayo yameongezeka, lakini vitendea kazi hakuna. Sasa hapa tunachohitaji, tunahitaji kijiko. Kijiko hicho ambacho kitapakua mchanga ule na kuuchekesha kwa ajili ya kupatikana zile taka ambazo zimejizonga. Zikisha kutolewa zile taka, nature ya bahari, maji yatakapokuja huku juu, mchanga utaenda zake na ule uhalisia wa hili eneo, slope, nature ya slope ambayo imejengwa makusudi itapatikana. Vile vile labda niseme nitoe shukrani kwa umoja wa diko hili kutoa haya mashirikiano kwa kutupa support ya mamlaka Mji Mkongwe kwa ajili ya kufanya hii kazi. Niwape shukrani kubwa na Mungu atawalipa fadhila zao, na nawaomba sana wasirudi nyuma.
Leo hii tumekutana hapa pamoja na watu wa kutoka mamlaka ya Mji Mkongwe akiwemo Bi Maua kwa shughuli ya kufanya usafi wa eneo letu la baharini hapa. Usafi huu unafanya kwa sababu ya tabu tunayopata ya taka ambazo zinarundikana kutokana na upepo wa kaskazi ambazo mara nyingi huwa hazitokei hapa, kutokea nje ya Malindi au nje ya maeneo yetu, ambazo zinaletwa na maji au na mawimbi. Sasa miongoni mwa shida ambazo tulikuwa tukizipata mwanzo ni kwamba kunakuwa na mrundikano mkubwa na kwamba hata tukitaka kuzitoa hizi taka hatuna njia ya kuziondoa. Sasa baada ya kufanya sisi mazungumzo na mamlaka ya Mji Mkongwe, tunashukuru na wao wameliona hili na kuliitikia, na mpaka sasa tunakwenda nao vizuri. Nikizungumzia leo hii inaweza kufika sasa mara ya tano kama sikosei, inafika kama mara ya tano tunasaidiana katika hili na tunashukuru tunakwenda vizuri mpaka sasa. Hatuna zaidi ya kusema wao Mungu anajua pa kuwalipa, kwa sababu hii shughuli mbali ya kuwa ni ya kitaifa, kwa sababu hakuna ambaye anashiriki katika sisi kutupa taka, lakini wao wamechukua jitihada za ziada kwamba wameacha kazi ambazo zipo zishapangwa, wameliingiza hili kama dharura, na imefika mpaka sasa tunakwenda nalo kama kazi ya kawaida. Kwa hiyo katika hili tunashukuru sana tu sisi.
Kwanza tunafuata amri ya serikali, kwa sababu serikali imetuambia kwamba imeunda madiko tu wavuvi washirikiane, na kuna usafi kila baada ya siku tu tunafanya usafi wapo ili kuimarisha mji wetu uwe sawa.
Tupo katika kufanya usafi wa fukwe zetu, sababu usafi wa fukwe ndio maendeleo ya taifa hili kwa watalii na kila kitu. Lakini hali ya kwetu hapa ni wakati kama huu wa kaskazi ni hali ngumu sana, kwa sababu upepo wa kaskazi unapokuja katika fukwe zetu hizi inakuwa uchafu uko mara kwa mara sana. Kwa hivyo inakuwa tunachukua jitihada sana za kusafisha, lakini bado inakuwa hali inatukwaza, kwa sababu kama unavyoona leo hapo tumesafisha, lakini baada ya siku tatu tu taka zinakuja tena, kwa sababu wimbi linapokuja na upepo. Kwa hivyo taka zinazotupwa upande huu wote wa kaskazi zinakuja katika fukwe.
Zetu. Kwa hiyo fukwe zetu kusema kweli, wakati huu wa kaskazi inakuwa ni changamoto mno kwa usafi, na inakuwa ni kazi kubwa, kwa sababu kuwakushana vijana kama hivyo ndio unaona kufanya kazi kila mmoja na kazi yake, inakuwa kazi inatuia vigumu sana.